Hali ya kiusalama katika nchi ya Nepal inaendelea kudhoofika siku baada ya siku, na hiyo ni mara baada ya raia wenye hasira kali wa nchi hiyo kuweza kuandamana na kuweza kuwa wakifanya mambo ambayo yalikuwa yakiweza kupoteza amani moja kwa moja, kiasi kwamba kulilazimisha jeshi la nchi hiyo kuweza kuingia barabarani ili kuhakikisha kwamba linawazuia raia hao wasiweze kuleta madhara makubwa zaidi. Na moja ya kitu kikubwa ambacho raia hao wameweza kukifanya, wameweza kufika mbali zaidi, kwani mwanzo walianza kuchoma bunge, lakini mara baada ya kuweza kuchoma bunge la nchi hiyo wakaenda kwenye ofisi ya waziri mkuu, na hapo pia wakaenda kuhakikisha kwamba wanamkamata waziri mkuu na kuchoma nyumba yake, lakini wakashindwa, na mwisho wa siku waziri akawa ameweza kukimbia kwa kwenda katika eneo ambalo lilikuwa na usalama zaidi. Lakini raia hao hawajaishia hapo tu, wameenda kuhakikisha kwamba wanaenda kuchoma moto jengo la media ambayo ilikuwa ikisapoti sehemu ya upinzani wao, na walifika pale na kuweza kuchoma jengo hilo moto ili kuhakikisha kwamba hakuna taarifa nyingine yoyote ambayo itakuwa inachapishwa ili kuweza kuunga mkono sehemu ya upinzani wao. Kwa hiyo wananchi wa nchi hiyo wameweza kupatwa na hasira kali sana, na wamekuwa muda wote ni kama wana hasira tu muda wote, kwa sababu mpaka hivi sasa wameweza kusababisha machafuko makubwa sana katika nchi hiyo, na mpaka hivi sasa Umoja wa Mataifa unaendelea kufanya juhudi zake za hali na mali ili kuhakikisha kwamba wanaweza kusuluhisha swala hilo na kuweza kurudisha amani ambayo imeweza kupotea katika nchi hiyo kwa kipindi cha hivi karibuni. Na swala hili la Nepal liliweza kuanza kimasihara masihara tu, na hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kama lingeweza kufikia huku ambako limeweza kufikia. Na kipindi linaanza, watu wengi walikuwa busy wakiweza kuifikiria zaidi nchi ya Israel pamoja na Palestina, kuona kwamba mgogoro wao unaweza kusuluhishwa vipi na unaweza kuisha vipi. Lakini hapo ndipo swala la huku kwa upande wa Nepal liliweza kuibuka na kuweza kuwa pasua kichwa mpaka ambapo hivi sasa limeweza kufikia, ambapo madhara makubwa yamekuwa yakiendelea kuibuka siku baada ya siku, raia wenye hasira kali pamoja na watu wengine wakiendelea kufanya vurugu pamoja na kuleta sintofahamu katika nchi hiyo.